Video inayosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha tukio la kushtua ndani ya ndege ya Alaska Airlines ambapo mhudumu wa ndege alimpiga ngumi mwanaume aliyekuwa akipiga kelele na kudaiwa kumshambulia abiria wa kike. Tukio hilo lilitokea katika ndege ya Alaska Airlines Flight 2221 iliyokuwa ikisafiri kutoka Oakland, California hadi Portland na limezua mjadala mpana kuhusu usalama wa ndege na jukumu la wahudumu wa safari za anga katika kushughulikia abiria wakorofi. Video hiyo ambayo imesambazwa kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha mwanaume akipiga kelele na kuwatishia abiria kabla ya kumvamia mwanamke aliyekuwa ameketi mbele yake. Mashuhuda wanasema kuwa mwanaume huyo alikuwa akionyesha tabia zisizo za kawaida tangu mwanzo wa safari. Mwathiriwa wa kike alisema kuwa mwanaume huyo aligonga kichwa chake kwa nguvu dhidi ya kiti hadi alipoteza fahamu kwa muda kabla ya kupata fahamu akavuta na kung'ang'ana na nywele zake bila onyo au sababu. Tukio hili linajiunga na orodha inayoongezeka ya vurugu ndani ya ndege katika miaka ya hivi karibuni, jambo ambalo limeongeza miito ya kuwepo kwa hatua madhubuti za kiusalama na kuimarishwa kwa mamlaka ya wahudumu wa ndege katika kushughulikia matukio kama haya. Uchunguzi ukiendelea, wengi wanajiuliza hatua gani zaidi zinaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha safari za anga zinakuwa salama na zenye heshima kwa kila mtu.